Kwa majina naitwa Wakili Ipilinga Panya, ni wakili wa kujitegemea. Kwa swali lako ulioniuliza, nini maoni yangu juu ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa huko Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kwenye kesi ya kikatiba namba 5 ya mwaka 2023, maoni yangu yako kwa muktadha huu. Kwanza niongee kama wakili, kama afisa wa mahakama, kwamba maamuzi yoyote ya mahakama, iwe ni mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, ya mkoa au mahakama kuu, ni lazima yaheshimiwe. Na maamuzi yoyote yanapotoka, mara nyingi huwa yanakuwa na pande mbili. Yana upande ambao utakuwa umefurahishwa na yana upande ambao utakuwa umehuzunishwa au haujaridhika na matokeo au maamuzi ya mahakama. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania, chini ya utawala wa sheria na utawala bora, na tumejiwekea utaratibu mzuri na ndio wa kidemokrasia wa kwamba mtu yeyote mwenye jambo lolote anayetafuta haki ana wajibu wa kwenda kuitafuta haki hiyo mahakamani. Na muhimili huu wa mahakama ni muhimili ambao unatakiwa uheshimiwe, kwa sababu bila kuheshimu muhimili huu, basi tutatengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni magumu sana kwa wasomi na kwa wasio wasomi. Mwandishi wa habari, nikwambie tu kwamba kwenye uamuzi huu wa shauri hili, kwanza wengi wetu wanasheria tulikuwa tukiusubiri kwa hamu, na tunawapongeza wale petitioners au waliopeleka swala hili mahakamani na mawakili wote waliosimama kidete kuhakikisha kwamba wanapigania haki ya wateja wao ili mahakama itoe tafsiri, itoe maelekezo juu ya swala ambalo limeleta utata na kugubika. Watu wengi wamekuwa wakitaka kujua nini kifanyike. Sasa hata mimi nimekuwa nikisubiri kwa hamu uamuzi huo, na mara nyingi mawakili tunachelewa kuongea, haswa swala likiwa mahakamani, lakini likishamalizika mahakamani tunaweza kutoa maoni kama hivyo uniuliza, naweza kuambia maoni yangu mimi, mahakama imetoa position yake, na whether tumefurahi au hatujafurahishwa na maamuzi hayo, wasomi wanasheria ambao ni nguli kabisa waliokuwa wakiendesha kesi hii wanaweza kujua taratibu stahiki wanazoweza kuchukua kutafuta haki yao zaidi kama mtu hajaridhika. Kwa mfano, petitioner labda hajapata alichokitaka kutokana na uamuzi huu, upo utaratibu wa kimahakama wa kutafuta haki yako kama haujaridhika nayo kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Ndugu mwandishi wa habari, hii si mara ya kwanza kwa maamuzi kutolewa na Mahakama Kuu lakini yakawa hajampendeza mtu. Nitakukumbusha na wengi waliopo hapa Tanzania wanakumbuka kesi ya mgombea binafsi ilitoka Mahakama Kuu, watu hawakuridhika, ikaenda Court of Appeal, mahakama ya rufaa, watu hawakuridhika, ikakaa Court of Appeal, mahakama ya rufaa, full bench, watu hawakuridhika, ikaenda mahakama ya haki za binadamu ya Afrika na ikatolewa maamuzi. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kimahakama tunaita judicial process wa kuchallenge au kupinga au kama hujaridhishwa na maamuzi yote kufanya. Na huu ndio utawala bora, na huu ndio utawala wa sheria, wa kisheria. Na sisi kama mawakili tunasema tunawapongeza wenzetu walioshiriki kwenye zoezi hilo la kupambania haki ya wateja wao, ambapo ni haki ya watu wengi. Inawezekana Watanzania walio wengi walitaka kujua nini mustakabali wa swala hili la mkataba unaohusu bandari wa nchi yetu na hawa wawekezaji. Je, haki zimezingatiwa? Je, haki za Watanzania zimezingatiwa? Na mahakama imezungumza kwenye ile hukumu ni ndefu. Mwandishi wa habari, mimi nimeisoma na ni ndefu, imetoka jana, nimeipitia, ni ndefu, na waheshimiwa majaji wameandika vitu vingi. Kuna vitu vya msingi mimi ukiniuliza binafsi nimeviona ambavyo mahakama ime take note kwamba kuna vitu vinapaswa kufanyiwa marekebisho kwa kufuatisha mkataba wenyewe unavyotaka, kwamba kama haviko kwa maslahi ya Watanzania Mahakama imetoa angalizo kwamba kuna vitu vinapaswa vifanyiwe utaratibu wa kurekebishwa, na hiyo ningekuwa mimi ndiyo wakili wa wateja wangu, ningeambia ni kitu kimojawapo ambacho naweza nikasema tumefanikisha katika masuala ya msingi ya kuhakikisha tunalinda maslahi ya taifa. Tunaangalia kwamba tuhakikishe kwamba taifa letu linakwenda sawa sawa. Kama kuna serikali na mpango wa kuweka uwekezaji kwenye bandari, basi uwekezaji huo uende kwa mujibu wa sheria zetu na taratibu zetu na kwa mujibu wa maslahi mapana ya Watanzania wote. Kwa hiyo viko vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo mahakama imezungumzia, tena vingine ambavyo mimi kwa uelewa wangu mahakama ilikuwa ina uwezo wa kusema kitu hiki hatuwezi kuzungumzia, labda mahakama hii haina jurisdiction kwenye hili jambo, lakini mahakama imeenda kinaga ubaga, imetaja kila hoja na kuizungumzia. Lakini bado kama mimi wakili naweza kuwa kuna jambo sijalipata katika kesi niliyofungua. Tuko mahakamani kila siku, inawezekana kuna kitu sijakipata. Sasa naweza kukaa na wateja wangu nikawaambia, mlichokuwa mnakitaka wateja wangu nimejaribu kitafuta hapa sijakipata. Iko namna ya kutafuta hiyo haki. Kwa mfano, kukata rufaa au kupeleka maombi ya marejeo. Unaweza na hii mahakama kuu sio mahakama ya mwisho ya kutoa maamuzi. Bado tuna room, bado tuna nafasi. Wa mawakili bado wana nafasi, kama hawajaridhika, wateja wao hawajaridhika, kuna namna ya kwa mujibu wa sheria, ya kitaratibu na kitaaluma. Kama wanasheria tunasema inaweza ikachukuliwa. Sijui kama wameridhika, ila kama hawajaridhika, naamini wanaweza kukaa na wateja wao, tuwape muda. Imetoka mwandishi wa habari, hii judgment imetoka tarehe 10 jana tu. Kwa hiyo tuwape muda, inabidi waichambue. Mimi nimepitia juu juu, lakini nahitaji ukiniambia kama nataka kutafuta haki ya wateja wangu, natakiwa niende kinaga ubaga, page after page. Judgment yenye kurasa zaidi ya 50, 60, 70, lazima niisome taratibu, nitafute haki za wateja wangu. Kwa maoni yangu mimi, ni wasii tu na Watanzania wote ambao wanafuatilia au wamekuwa wakifuatilia kesi hii au wenye kiu ya kujua kwamba nini hatima ilikuwa ya kesi hii. Maamuzi yametoka, tuyapokee. Sisi wanasheria tunatakiwa maamuzi ukiyapenda hujayapenda, inatakiwa useme much obliged, yani unayapokea, unayakubali, na ndio utii wa sheria. Na kama hujaridhika ndio unaweza ukatoka ukachallenge. Sasa tuwape wasomi hawa, ndugu zangu mawakili, muda wapitie, watakaa na wateja wao. Naamini kazi walioifanya ni kubwa. Tukiwapa nafasi wataweza kushauri wateja wao wafanye kazi bora zaidi ambayo itakuwa na maslahi mapana kwa nchi yetu na kwa Watanzania wote. Sisi tunawapongeza, tuko nyuma yao, tunawaombea kila la heri. Waangalie namna bora ya kukaa hili jambo ili Watanzania wengi wenye kiu waweze kupata majawabu juu ya kesi hii iliyokuwepo na mustakabali wake. Ila nitoe, umeniambia tu kwamba kama naridhika au siridhiki. Mimi sikuwa wakili wa wateja waliopeleka petitioners, ila ni mdau wa sheria na tumekuwa tukifuatilia kwa sababu jambo hili ni pana, lina maslahi mapana, linahusu Watanzania walio wengi. Kwa hiyo ninasema tu kwamba nimeridhika. Kwanza mahakama imekuwa very effective, imelifanyia kazi hili kwa muda wa haraka. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza pia, na kwa sababu hukumu imetoka, kama upande wote haujaridhika, zipo njia, mawakili wanajua, wateja wakae na mawakili wao, wananchi tuwasikilize mawakili hawa na wateja wao, watachukua hatua gani ya kimahakama ya kutafuta haki yao, ikiwa ni kukata rufaa, kupeleka maombi ya marejeo, kuomba tena mapitio ya jambo fulani. Tuna avenue, tuna njia mbalimbali za kupata haki pale mtu anapokuwa hajaridhika. Maoni yangu mimi ni hayo. Ndugu mwandishi wa habari, swali lako unalikita kwenye njia iliyosemekana, watu wanasema kwamba wataandamana. Sikwepi swali lako, lakini naomba nikuweke wazi tu.
Kwamba mimi kama afisa wa mahakama na mwanasheria na kuambia wewe mwandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kwamba swala la kusema unaandamana kwa sababu ya maamuzi ya mahakama sio swala lenye tija na afya kabisa. Yaani si jambo linalojenga, ni jambo linalobomoa. Na mimi ninakuhakikishia mwandishi wa habari, mawakili waliosimamia jambo hili ni mawakili ambao ni wazoefu na wanajua misingi ya sheria. Hawawezi ku-advocate au kuwaambia wateja wao kwamba sasa muandamane. Kazi kubwa walioifanya mpaka kufikia hapa ni kazi kubwa sana ambayo hawawezi kuiharibu kwa kutaka kushawishi mtu andamane, na hiyo sio judicial process, na hiyo sio namna sahihi ya kuchallenge maamuzi ya mahakama. Ushauri naotoa au maoni yangu kwamba maamuzi ya mahakama yanapaswa kuheshimiwa, na mtu ambaye hajaridhika, solution sio kuandamana. Ikiwa ni hivyo, watu mahakama ya mwanzo maamuzi yatatoka, hajaridhika, ataandamana. Mahakama ya wilaya mtu atatoka pale, haki imeamliwa upande mmoja, yeye hajaridhika, ataandamana. Mahakama ya mkoa, mahakama ya wilaya vile ya mahakama kuu, watu watatoka pale mahakamani, badala ya kukata rufaa wataandamana. Tutakuwa tunatengeneza utawala bora, tutakuwa tunatengeneza heshima kwa muhimili wa mahakama, tutakuwa tunatii katiba yetu tuliyojiwekea wenyewe. Itakuwa ni uvunjifu wa amani. Lakini maamuzi ya mahakama haya si maamuzi ya chombo kingine chochote ambacho unaweza ukasema naandamana. Sio maamuzi ya executive. Haya sio maamuzi ya chama au ya club au ya chombo fulani. Ni maamuzi ya muhimili wa taifa letu Tanzania. Mahakama, tuna mihimili mitatu. Tuna bunge, tuna serikali na tuna mahakama. Kwa rai yangu, ndugu mwandishi wa habari, maandamano sio tija na sio njia sahihi ya kuchallenge au kupinga maamuzi ya mahakama. Njia ziko stahiki na mawakili tunazifahamu. Hata mawakili wanaowakilisha wapeleka maombi kwenye shauri namba 5 mwaka 2023 huko Mbeya wanajua taratibu hizi, ndio maana wako mahakamani. Ingekuwa hawaamini kuhusu utawala bora na maamuzi ya mahakama, wasingeenda mahakamani. Wako mahakamani, wamefanya kazi kubwa. Hiyo kazi naomba watu wengine wasipotoshe au wasitake kuvuruga kinachofanyika kwa kusema wataenda kuandamana. No, no, no. Kazi kubwa iliyofanywa na mawakili na hawa petitioners, tui commend, tui support, tuwaache wakae watafute utaratibu stahiki kama wanataka kupinga au kama wanataka kuomba marejeo au kufanya chochote au kukata rufaa. Tuwape nafasi, wana muda, wafuate judicial process ili tupate haki inayostahiki ambayo ni kwa manufaa ya Watanzania wote na taifa letu. Maandamano no, ni uvunjifu wa amani na sio hatua stahiki ya kuchukuliwa.